Ndugu washiriki, napenda kutumia fursa hii kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema kwa kutujalia sisi sote afya njema na hatimaye tumeweza kukutana leo katika kongamano hili la utoaji wa chakula na lishe shuleni. Nimefurahishwa na ushiriki wenu katika kongamano, kwani wote haya yanafanyika kwa ajili ya mustakabali wa watoto wetu wanaosoma katika shule za awali, msingi na sekondari hapa nchini. Asanteni sana kwa ushiriki wenu. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, kongamano hili linafanyika kwa mara ya kwanza hapa nchini likijumuisha wadau mbalimbali kutoka wizara za kisekta, taasisi za serikali na zisizo za serikali, mashirika ya kimataifa na kitaifa, makampuni binafsi na wadau wengine wa elimu, hasa wale wanaohusika na masuala ya lishe shuleni. Lengo la kongamano hili ni kukaa pamoja kama wataalamu na kujadili kuhusu suala hili muhimu la lishe na chakula shuleni. Ni kweli kuwa wizara inatoa sera, nyaraka na miongozo mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji wa afua za kielimu, lakini utekelezaji wa nyaraka hizo muhimu unategemea sana ushiriki wa wadau wote. Ndugu washiriki, kongamano hili linaongozwa na kauli mbiu isemayo huduma ya chakula na lishe shuleni kwa afya na elimu bora. Kauli mbiu hii inaakisi matakwa ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 ambayo inaendelea kusisitiza umuhimu wa upatikanaji wa huduma hiyo muhimu shuleni. Huduma hizo ni pamoja na chakula bora na lishe kwa wanafunzi wetu waliopo katika shule za awali, msingi na sekondari. Ili waweze kujifunza vizuri, wanahitaji mazingira bora na salama kwao, lakini pia kuwa na afya ya kimwili na kiakili. Wizara tunatekeleza mpango wa shule salama, yani Safe School Program, na katika mpango huo suala la lishe shuleni ni la muhimu ili mwanafunzi aweze kuwa salama. Upatikanaji wa huduma hii muhimu shuleni utampunguzia mwanafunzi hatari ya kukutana madhila ambayo yanaweza kumsababishia akatize masomo yake. Ndugu washiriki, lengo la wizara ni kwamba kila mwanafunzi anayeanza masomo amalize mzunguko wake wa elimu bila kikwazo chochote. Mathalan, zipo baadhi ya shule ambazo wanafunzi huruhusiwa mchana kwenda nyumbani kupata huduma ya chakula. Akiwa njiani anaweza kukumbana na hatari nyingi kama vile ajali au hata kudanganywa na watu wenye nia mbaya wakiwapa lifti na hatimaye kukatiza masomo yao. Lakini pia wanaporudi nyumbani, baadhi hawapati huduma hiyo kwa kuwa wazazi wanakuwa kwenye shughuli za kujitafutia kipato. Aidha, baadhi ya wanafunzi pia hubaki shuleni kwa sababu ya umbali wa makazi yao na shule ilipo, hivyo kukabiliwa na njaa. Ndugu washiriki, nimeelezwa kuwa siku ya leo itatumika kusikia mawasilisho kwa ufupi kutoka kwa baadhi ya wadau wa lishe shuleni. Lengo ni kushirikishana uzoefu wa namna nzuri ya kutekeleza afua za lishe na chakula shuleni. Aidha, nimefahamishwa kuwa kutakuwa na majadiliano ya mada mbalimbali zihusuzo huduma ya chakula na lishe shuleni. Mada hizo ni uendelevu wa huduma ya chakula shuleni kwa kushirikisha jamii, huduma za afya na lishe shuleni, matumizi ya takwimu katika kufanya maamuzi yahusuyo lishe shuleni na ushirikishaji wa sekta binafsi katika kuchangia lishe shuleni.
Naomba nitoe rai kwenu nyote kushiriki kikamilifu katika mjadala huo ili hatimaye tupate maoni ya namna gani ya kutekeleza mpango wa chakula na lishe shuleni kwa ufanisi. Ndugu washiriki, nafahamu kuwa mjadala wa leo unahitaji muda wa kutosha. Hivyo naomba nimalizie hotuba hii fupi kwa kuendelea kuwashukuru wadau mbalimbali wanaoendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhakikisha huduma muhimu zinapatikana shuleni. Aidha, kipekee ni wasihi tuendelee kushirikiana kuhamasisha jamii na wadau wengine kuunga mkono suala hili muhimu la upatikanaji wa chakula na lishe shuleni. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, naomba nitoe shukurani za dhati kwa wadau wetu ambao wametoa michango yao ya kuwezesha kufanyika kwa kongamano hili, wakiwemo Global Communities, World Food Program, Harvest Plus, World Vision International, Children Crossfire, Stanbic Bank na wengine wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine, ikiwa ni pamoja na kutoa michango ya kitaalamu. Nafurahi sana kuona kwamba kama nchi tunaposhughulikia suala muhimu la kitaifa tunakuwa wote, hakuna anayeachwa nyuma. Kwenye mapambano yetu yote kama taifa tunakuwa wamoja, wadau wa maendeleo wa ndani au nje ya nchi, wa taasisi mbalimbali za serikali, zisizokuwa za serikali, tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo nawashukuru sana wadau wetu wote mlioketi hapa ambao mmewezesha tukio hili liweze kufanyika kwa ufanisi. Sasa neno moja nililoongea pale kwamba kabla sijamaliza nitaliongea ni hili. Kwenye maandiko matakatifu, wanaotaka kwenda ahera, yaani mbinguni, wanaambiwa hivi: linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Hayo ni mambo ya kwenda kwenye ulimwengu ujao. Ni moyo ndio kipaumbele. Moyo uwe safi, mawazo yawe safi, na yanayotokea nje ni matunda yaliyoko kwenye moyo. Kwa hiyo ulinde huo ili uende huko. Sasa nabadilisha, inapokuja kwenye taifa linakwenda wapi kesho na kesho kutwa na miaka 100 ijayo, nasema hivi: ziko rasilimali nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ametupa, lakini linda sana rasilimali watoto kuliko rasilimali zote unazolinda, kwa maana hao ndio watakaoamua Tanzania ya kesho iweje. Naomba nirudie halafu niondoke hapa. Linda sana rasilimali watoto kuliko rasilimali zote unazolinda, kwa maana hao ndio watakaoamua Tanzania yetu ya kesho iweje. Mbuga za wanyama linda, Mlima Kilimanjaro linda, maji yalinde, Tanzanite ilinde, misitu ilinde, miti ilinde, vyote ulivyonavyo vilinde. Lakini natamka leo, linda sana rasilimali watoto kuliko vyote unavyolinda, kwa maana hao ndio watakaoamua Tanzania ya kesho iweje. Usikubali mtoto wako achezewe kwa namna yoyote. Wapendwa, mnisikilize, usikubali. Heri nife, heri nife mimi. Naitwa Lyabwene Manyilika Mutahabwa jina langu. Narudia, ni heri mniue mimi kuliko uguse mwanangu. Heri Lyabwene Manyilika Mutahabwa nife, lakini sikubali. Huwa naangalia kwenye mikanda mbalimbali, maeneo yenye mabaya, njaa kali au vita kali, akina mama wenye watoto huwa wanakubali kuacha vyote, lakini si katoto kake. Huwa nawaangalia mpaka nalia machozi. Hakubali, heri aache vyote, katoto kake anako.
Huwa wananyonyesha hata kama tumbo jeupe, mama anako tu anakanyonyesha, analinda sana mtoto kuliko vyote alivyokuwa navyo, mpaka mama anakata roho, anako tu, mwanangu kamata nyonyo, hata kama sina kitu, mwanangu kamata, hata kama sina, hata kama nikiondoka, kamata nyonyo. Mtoto huwa anaangalia, atakamata nyonyo, imekuwa yani kama karatasi, mpaka mama anakata roho, maana anajua linda sana rasilimali watoto kuliko kulinda rasilimali zingine zozote, kwa maana huyo ndiyo hatima yetu ya kesho. Kanisa, linda sana mtoto. Msikiti, linda sana mtoto. Familia, linda sana mtoto. Kijiji, linda sana mtoto. Kata, linda sana mtoto. Tarafa, linda sana mtoto. Wilaya, linda sana mtoto. Mkoa, linda sana mtoto. Tanzania, linda sana mtoto, kwa maana huyo ndiye hatima yako. Mfanye awe na amani, aishi mazingira salama. Anapokwenda shule ajue njiani salama, anapokwenda kwenye ibada ajue ni salama, akiwa nyumbani ajue ni salama, acheze akiwa na furaha, afurahie utoto wake. Inaniumiza moyo, mtoto anaishi kwa mashaka. Kwa nini? Kwa nini? Rasmi kuwa kongamano la utoaji wa huduma ya chakula na lishe shuleni limefunguliwa rasmi, na niwatakie majadiliano mema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.